TPDC kwa maendeleo ya taifa.
Kitalu cha gesi asilia cha Mnazi Bay kina ukubwa wa kilomita za mraba 756 na kipo umbali wa takribani kilomita 46 kutoka Mtwara mjini na kilomita 602 kutoka Dar es Salaam. Gesi asilia katika kitalu hiki iligundulika mwaka 1982 katika kisima kiitwacho Mnazi Bay namba 1, yani MB1, kilichopo kwenye kina kifupi cha Bahari ya Hindi. Hadi sasa kitalu kina jumla ya visima vitano vinavyozalisha gesi asilia. Mkataba wa ugawanaji mapato wa kitalu cha Mnazi Bay baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC na Otmas Group and Partners Gas Limited ulisainiwa tarehe 21 Mei mwaka 2004. Leseni ya uendelezaji yani Development License ya Mnazi Bay ilitolewa tarehe 26 Oktoba mwaka 2006 kwa muda wa miaka 25, na lengo la kutolewa leseni hii ilikuwa kutekeleza mradi wa kuzalisha umeme wa bei nafuu Mtwara, yani Mtwara Energy Project, kiasi cha megawati 12 hadi 18. Kampuni ya Maurel and Prom ilinunua hisa kutoka katika kitalu hicho na kuwa mwendeshaji wa kitalu hicho mwaka 2009. Baadaye kampuni ya Otmas ilibadilishwa jina na kuitwa Wentworth Gas Limited Januari mwaka 2011. Kabla ya Januari mwaka 2024, kitalu cha Mnazi Bay kilikuwa kikimilikiwa na kampuni za MNP kwa asilimia 48.06, Wentworth kwa asilimia 31.94 na TPDC kwa asilimia 20. Katika kipindi chote kampuni ya MNP imekuwa ikiendesha shughuli zote za kitalu kwa niaba ya wanahisa. Umiliki wa kitalu kwa sasa umechukua sura tofauti kutokana na kampuni ya Wentworth kuuza hisa zake zote na kupelekea TPDC kuongeza hisa zake kwenye kitalu hiki hadi kufikia asilimia 40, hivyo kufanya wamiliki wa kitalu cha Mnazi Bay kuwa Maurel and Prom asilimia 60 na TPDC asilimia 40. Mafanikio haya yametokana na utayari wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekeza katika utafutaji wa nishati ya gesi asilia pamoja na mafuta ili kuiwezesha nchi kujenga uchumi imara na unaojitegemea katika sekta ya nishati, lakini pia kuweza kuwa kitovu cha nishati barani Afrika. Kiasi cha gesi asilia kinachozalishwa na kitalu hiki kwa siku ni futi za ujazo milioni 120 kwa siku, ambacho hupelekwa kwenye mitambo ya uchakataji na baadaye kusambazwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama vile kuzalisha umeme, matumizi ya viwandani, kupikia majumbani na kwenye magari. Shughuli zote zitakazoendelea kufanyika katika kitalu hiki ni pamoja na shughuli za uzalishaji, ukarabati, uboreshwaji wa visima vilivyopo pamoja na maandalizi ya kuchimba visima vipya kwa lengo moja tu la kuongeza uzalishaji wa gesi asilia hapa nchini. Serikali kupitia TPDC itaendeleza shughuli zote za utafiti wa gesi asilia na mafuta nchini na kuendeleza kuvutia wawekezaji ili kushirikiana katika uendelezaji wa sekta ya mafuta pamoja na gesi hapa nchini.